Classic Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Wa waamuzi zaidi ili kupata matokeo. Nadhani ni sahihi kwenye kile anachokizungumza.
Ni sahihi kweli. Na sio Yanga tu, klabu yoyote inahitaji msaada wa waamuzi. Kwa sababu mwamuzi ndio anasimamia sheria 17 za mpira ndani ya uwanja. Kwa hiyo kama akisema sisi tunahitaji msaada wa waamuzi ni kweli, haiko sawa. Lakini sasa ajiulize, mwamuzi anachezesha kwa namna gani? Kama mwamuzi anasimamia sheria zake 17 kwa usawa na kwa upana, basi kila mtu anahitaji msaada.
Umeisikia tafsiri aliyoitohoa Dosa?
Unajua siku zote kuniweka na Dosa ni kunivunjia heshima sana. Na nimesema nitakukataa.
Nimetafuta mwana Yanga. Ngoja.
Nimesema nitakukataa kuniweka na nani? Na Dosa najishusha.
Miko.
Anasema mwamuzi anakuja kutoa msaada kwenye mpira. Mwamuzi anakuja kutimiliza majukumu yake aliyopewa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya FIFA. Hahitajiki kuja kutoa msaada, anahitajika kuja kusimamia. Msaada maana yake ni mtu ambaye ameshindwa kulifanya hilo jambo, akaja mtu mwingine akalifanya, ndo nini? Msaada maana yake sawa sawa Yanga na Prison. Yanga ameshindwa kupata matokeo, akasaidiwa tofauti na sheria na kanuni inavyotaka. Na ndio maana jana wa TFF kupitia kamati ya masaa 72 imekwenda kutoa maamuzi kwamba mwamuzi hukuwa haki.
Tunaipata tafsiri ya mwamuzi ni kuzisimamia na kuzifanyia maamuzi tafsiri za sheria 17 pindi anapokuwa uwanjani. Anachokisema yeye ni kwamba nyie mnasaidiwa na waamuzi.
Sasa tunasaidiwa kwa namna gani? Aweke wazi kwamba tunasaidiwa kwa kubebwa, tunasaidiwa kwamba sisi hatuna uwezo wa kushinda. Brother, hao waamuzi wanawaponda huyu ndio waamuzi alosimamia sheria 17 ambao tukamfunga bao 5. Sasa kama atakuwa na akili timamu huyu, aseme katika zile bao 5 tulizifunga waamuzi walipendelea. Empe ile swali.
Ni kwamba hata wao
Jana tulifanya interview na wewe.
Jibu swali bwana.
ndio sahihi.
Jana nilifanya interview na wewe.
Jibu swali.
Jana nilifanya interview na wewe.
Dakika 10 na
Na nilisema hivi, sisi Simba, interview ya jana namwambia Gulagula ajue. Sisi Simba tulifungwa na Yanga goli 5, tulilalamika. Maana yake tulimwona mwamuzi amekwenda kutenda sheria 17 kutafsiri sahihi. Tunakubaliana, ndio maana hakuna mechi ya Simba na Yanga. Simba tufungwa goli 5, tulimuonyesha kidole mwamuzi. Huyo ana akili kweli?
Amezungumza, umesikia Dosa. Amezungumza, umesikia. Kisugu kaa, Kisugu kaa. Kisugu uspani, uspani Kisugu.
Unamdhalilisha. Unamdhalilisha.
Uspani
Unaniweka na vigula vya nini? Wa nini hawa kuzungumza na mimi?
Kisugu taratibu, taratibu.
Huyu anatakiwa cha kwanza akatae kwamba mwamuzi wa Prison na Yanga alitenda haki.
Taratibu.
Kamati imemwonea. Inatakiwa akatae, apinge mechi ya Yanga na Kagera, si ndio? Kwamba mwamuzi alitenda haki. Kamati ya 72 imemwonea.
Tupo naye hapa. Umemsikia Kisugu anachokizungumza.
Nimemsikia. Sasa uliza swali wewe.
Niulize swali mimi.
Wewe uliza wewe.
Anachokizungumza ni kwamba kadi ambayo ilitolewa kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison haikuwa kadi sahihi. Ile njano ya pili iliyomfanya mchezaji kuwa na kadi nyekundu imefutwa. Lakini kwenye mchezo dhidi ya Kagera katika dimba la Kaitaba, vivyo hivyo mwamuzi amefungiwa mechi tatu.
Yetu haikuwa sahihi na wao wenyewe kupitia video wamejiridhisha hilo na wakaifuta ile kadi nyekundu. Hapa lazima tuseme waamuzi dunia nzima wapo katika makosa. Pengine ni kutokuwa na movement za ile game. Waamuzi dhidi ya Prison, mwamuzi kwenye ile tukio hakuwa sawa. Lakini sio mechi hii tu. Ukiachilia mechi ambayo wao wanalalamikia dhidi ya Kagera kufunga bao kukataliwa, sisi sote tumeona kwamba ile ni bao halali. Hatuwezi kukataa. Sawa? Lakini kuna mechi ngapi ambazo Simba wamechezesha waamuzi wakaibeba Simba? Kuna mechi imechezwa Tanga, Singida na Simba. Mwamuzi alikataa bao halali. Sisi tukalalamika kupitia afisa habari wao. Akasema kama wao wanahisi sisi tumebebwa, waje watu wapakate. Akajibu hizo hoja. Tukakaa kimya. Simba dhidi ya nani?
Ya Singida Mapinduzi, mwamuzi aliwapa hawa kona ambayo haikuwa kona. Na ukiacha hiyo mechi ya dabi ya Simba na Yanga, Simba anaifunga Yanga bao 2. Mpira wa kona ambao uliolazimishwa na mwamuzi haikuwa kona halali, na wakafunga bao la mapema wakashinda bao 2. Brother, isifikie wakati kwa kila kitu tunatupia lawama waamuzi. Waamuzi ni binadamu, wanapokosea na sisi pia tunaona kama wamekosea. Lakini tuje kwenye mpira uhalisia. Simba ana deserve kuwa bingwa wa NBC msimu huu. Hapa ndo tujiulize.
Ametoa mifano na umeisikiliza mifano aliyotoa.
Kwanza katika kitu bogus kaongea toka nimjue Dosa leo. Na ndio maana nimesema Will Sport, acheni msinikutanishe na hivi vichwa vibovu. Mwenye kuthibitisha mwamuzi hajatenda haki kwenye huu mchezo ni watu waliopewa dhamana, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Katika hizo mechi ambazo yeye anachozungumzia Simba kabebwa, waliopewa dhamana walikwenda kufanya maamuzi yote juu ya waamuzi.
Lakini mbona yeye anachuuliza mbona
Swali, waliopewa dhamana hawakufanya.
hawakufanya maamuzi?
Mechi ya Prison na Yanga waliopewa dhamana wamefanyaje?
Wamefanya maamuzi.
Mechi ya Yanga pamoja na Kagera waliopewa dhamana wamefanyaje? Walipopewa dhamana kuwasimamia waamuzi walipokwenda kutoa adhabu, maana yake mwamuzi alikuwa sahihi au hayuko sahihi?
Hayakuwa sahihi, ndio maana wameyafanyia maamuzi.
Mwambieni huyu gulagula ajue.
Amekujibu kwa mifano kwenye kile ambacho Simba Sports wamebebwa na waamuzi, lakini
Nimesema kuna kubebwa kusema kwa mshabiki na kuna kubebwa kwenda kufanywa maamuzi na watu ambao wenye dhamana. Si mwandishi nao umenielewa au lugha tata naongea hii?
nakuelewa,
Nimesema waliopewa dhamana kuwasimamia waamuzi wao ndio wanakwenda kuona mwamuzi hajatenda haki, sio Kisugu wala sio Dosa.
ambayo ni kamati
Mimi nitalalamika au nitatoa maoni. Kamati inakwenda kupitia, wataalamu wanasema wana review. Ndivyo sivyo Dosa? Ah, leo kakubali. Memkwa leo anakubaliana na mtu wa Memkwa anasema ndio.
Sasa kwani si ushamaliza kaka, si ushamaliza.
Tulia, lete kitonge huku wewe. Lete kitonge huku bado, lete kitonge.
Kaka ngoja basi, ngoja basi.
Tulia, tulia Dosa kwanza.
Wewe kukata.
Tulia. Kwa hiyo tunachosema sisi tunaongea kwa evidence. Kwenye football lazima kuna kitu kinaitwa historia kwenye mpira. Maamuzi ya kamati ya 72 kwa kumbukumbu zangu ndogo kama binadamu, jana ni kadi ya pili inafutwa katika nchi hii. Kwanza ilifutwa kadi nyekundu mechi ya Simba na Yanga, ya pili imekuja kufutwa kadi ya njano Prison na nani? Na Yanga.
kwenye hizo record ambazo anazizungumza unazikumbuka vizuri?
Ana huyu.
Wispoti katika mchezo wa Prison dhidi ya Yanga, mwamuzi licha ya kumpa kadi nyekundu yule jamaa simjui jina lake, ambayo haikuwa sahihi, mwamuzi kwenye ile tukio ambayo yao alichezewa rafu, mwamuzi alichukua hatua gani? Au kama ukaangalia ule mpira, mwamuzi alichukua hatua gani? Alimchezea rafu ya kihuni kabisa. Mwamuzi hakutoa yellow card, hakutoa namna yoyote, na mechi ikaisha, na mwamuzi hakufungia kwa tukio lile. Brother, kama wanaamua kutoka kwenye mpira watoke kwenye mpira. Si umeelewa? Mpira tunacheza ndani ya uwanja. Muhimu ni pointi 3. Sisi tunawapongeza Simba jana kwa kuchukua pointi 3, kwa kuendelea kuikimbiza Yanga katika kilele cha NBC. Ninachotaka kuwaambia ndugu zangu, hii ligi ya Tanzania ni mambo matatu tutakayofanya ile uwe bingwa.
Mambo matatu.
Mambo matatu tu. Na hakuna maajabu. Yanga kumfunga Simba au Simba kumfunga Yanga. Hapo ndo unakuwa bingwa. Yaani usitegemee kwamba Ihefu atamfunga Yanga mara ya pili. Usitegemee kwamba kuna timu nyingine itafunga Yanga hivi. Brother, ili uchukue ubingwa wa Tanzania lazima Yanga mfunge Simba na lazima Simba mfunge Yanga. Mpaka dakika hii nani kamfunga mwenzake?
Ili uchukue ubingwa, Yanga mfunge Simba au Simba ifunge Yanga? Ananiuliza swali, nani alianza kumfunga mwenzake? Inaakisi chochote kuelekea kutoa kombe hili la
Mimi naamini kwamba kwanza kwenye mjadala wetu wa Ekisi, lakini leo Dosa kazungumza jambo moja na muunga mkono sana. Anasema mbele ya kamera Ihefu hawezi tena kumfunga Yanga. Huyu mkweli. Kwa sababu Ihefu wenyewe iko mikononi mwa Yanga, wanamfungaje Yanga?
Ihefu imenunuliwa na mtu wa karibu wa Dar es Salaam Young Africans. Na ndio maana akachukua wachezaji wake Kagera nani kule Singida Fountain Gate kawapeleka wapi? Ihefu. Na namna ambavyo Yanga kuifunga Ihefu walikuwa wameshindwa, wakaiona nia kuifunga Ihefu na uwezo wa kufunga Ihefu ni kuwanunua kwa nao karibu. Ukiangalia jezi ya Ihefu sasa hivi wanavaa kwenye kampuni moja ambayo wana unasaba kidogo na hawa jamaa. Kwa hiyo katika hili Dosa yote mkono.
Usilazimike kwa mkono. Hebu mwambie una sababu gani wa jezi ambao una uwiano wa Yanga na Ihefu?
Kama ni mtu nakubaliana naye hataki.
Anazungumzia kuhusu kampuni ya mdhamini ambayo
Kampuni gani? Haya, kuna timu moja inaitwa Namungo.
unasikia watu wanakujibu.
Nimemsikia. Kuna timu moja inaitwa Namungo FC. Hapa mgongoni ina nani gani? Na sisi tunajua fika kwamba Namungo ni tawi la Simba. Jafeti, hebu tafuteni watu wa mpira. Inapofikia kipindi tunahitaji mambo ya kimpira, tutafute watu wa kimpira. Sisi tunamjua kama ni mtu wa propaganda mzuri, hatuwezi tukakataa. Na ndio maana mpaka leo hapewi heshima katika propaganda zake.
Dosa, tunachokikusudia hapa ni namna ambavyo tunaweza kufanya maboresho kwenye kile ambacho tunakipazia sauti. Kelele zimekuwa nyingi kuhusiana na swala la waamuzi, kelele limekuwa nyingi kuhusiana na swala la maamuzi. Ni eneo ambalo bado tiba sahihi haijapatikana. Lipi ambalo tunatakiwa kulifanya kuonekana kwamba nasi ni miongoni mwa ligi ambazo zinachezeshwa kwa kiwango bora na inafanywa maamuzi sahihi na waamuzi ni sahihi kwenye tafsiri 10 za sheria 17 za mpira?
Ndugu mwandishi, dunia nzima waamuzi wana changamoto. Wazungu wametafuta kila aina namna mpaka wameweka VAR. Juzi kocha bora duniani anasema VAR ya wazungu haifanyi kazi vizuri kuliko ya Afrika. Tuendelee kujifunza. Kuna mambo mengi sana tunahitajika kujifunza. Huku tukiendelea kuwavumilia nani waamuzi. Nimeona watu wengi sana wa Simba wamempigia Kayoko makelele. Wengi sana wamempigia Kayoko kelele. Huyu Kayoko ndo hao walikuwa wanapa matokeo Simba. Na hakuwahi kumkataa. Brother, jambo la waamuzi ni hanga dunia nzima. Wazungu sio wajanja kuweka mechi moja kamera 16. Sisi hata kamera 4 hazifiki tunalalamika. Sisi tunakuwa. Kadri ya siku inavyobadilika, sisi tunakuwa katika mpira. Tusiache mwamko kwa mkubwa, tuendelee kujifunza taratibu. Huko tunapopahitaji tutafika. Tutakapoamua sasa kufunga VAR katika ligi zetu, hapo ndio itakuwa tumefika katika medium ya ukuaji wa mpira. Sasa hivi bado. Sasa hivi tutaendelea kuwalaumu kina Kayoko mpaka dakika ya mwisho.
Kwako Kisugu.
Unajua Dosa ameonyesha utofauti ya mwanadamu na mtu leo. Yaani huyu ameonyesha utofauti kati ya mwanadamu. Unajua kuna utofauti mkubwa kati ya mwanadamu na nini? Na mtu. Mwanadamu ana sifa kukaa na kutafakari. Mtu huwa anajilipokea tu, hana sifa kukaa na kutafakari.
Ujibu swali uliulizwa.
Sio umeelewa vizuri? Sasa mwanadamu ndio mimi huyu mtu. Yaani huyu anasema ni kweli anafanyika, lakini tuendelee kufanyaje? Kuyavumilia. Tutarekebisha vipi aliyakuwa anafanyika kila siku, tuendelee kufanyaje? Kuyavumilia. Cha kwanza ni kusema. Tunapokwenda kusema, wenye dhamana wanakwenda kuamka, wanakwenda kuangalia, je, haki ilitendeka au kufanyaje? Haikutendeka. Mechi ya Prison mimi nilisema. Mechi ya Kagera mimi nilisema. Mechi ya Simba na Azam mimi nimesema. Moja ya kusema ni tiba na kupeleka ujumbe kwa watu wenye dhamana, kuangalia wale watu ambao wanafanyaje, wanaowasimamia. Maana yake bila kusema isingeonekana kwamba Prison ameonewa au mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Huyu bwana anasema tukae tu tuwavumilie tu. Kaka, sio vizuri? Kwa hiyo ili kujenga, maana yake lazima tuseme. Tunaposema tunapeleka nini? Ujumbe. Tutakapopeleka ujumbe, maana yake wenye dhamana watakaa na kuangalia kuona namna ambavyo tuliompa kwenda kusimamia sheria amekwenda ametenda haki. Alafu anasema hivi, lugha moja nyepesi sana hapa mdogo wangu. Mimi unajua mdogo wangu atanielewa, iko siku tu. Tapata shida lakini iko siku atanielewa. Anasema Kayoko huyu huyu anakupeni ushindi. Athiri ya mwanadamu mwenye kujielewa. Ukiona yai unasema yai, na ukiona papai unasema papai. Usilazimishwe yai ukasema kwa nini papai. Kwa hiyo Kayoko akifanya vizuri tutampongeza kwa uzuri wake, na Kayoko akiharibu tutamwambia kwa kuharibu kwake.
Na ndio maana tunasema Kayoko hajitutendea haki watu wa Simba. Kayoko mechi ya Simba na Azam ameshindwa kwenda kutafsiri sahihi sheria sahihi. Sheria 17 ameshindwa kutafsiri sahihi. Moja katika eneo ambalo amekwenda kuferi, moja kunyima Simba penalty ya dhahiri ambayo hata kipofu ameiona hiyo penalty kwamba ile ilikuwa penalty. Lakini ya pili ameshindwa kwenda kucontrol muda ambao ndio kisheria sifa moja ya mwamuzi kwenda kucontrol dakika 90. Kama una sifa hiyo huna sifa kwa mwamuzi. Huyu Dosa anamwambia akasome kwenye ile mechi. Ukisoma kanuni, substitution ya mchezaji inakwenda sekunde 30. Maana yake ukifanya substitution wachezaji watatu kuna dakika 1 na sekunde 30. Simba amefanya watatu, Azam amefanya watatu. Ukichukua moja na nusu, moja na nusu ukijumlisha unapata ngapi? 3. Maana yake katika ile mechi kuna dakika 3 kwamba za kufanyaje? Za kufidia. Kayoko amekwenda kufidia dakika 5. Unataka kuniambia namna Azam walivyokuwa wanalala vile ndio dakika 2? Sasa hapa sisi tusilalamike, tukae tumsikize huyu gulagula tu. Kaeni kimya, sisi tutasema. Kwa sababu kusema kwetu kunapelekea kuwakumbusha haya maneno tunayozungumza. Endapo ikatokea Kayoko hakuhukumiwa, lakini mechi nyingine Kayoko akipewa, basi anaongeza umakini zaidi ili kuona yale malalamiko ya watu wa mpira siendelee kufanyaje? Kulalamika. Mpira si uadui, ila mpira una nafasi ya kukumbushana. Mbona nibonyeza niache?
Kubonyezi babu.
Umemsikia alichokizungumza? Tumalize. Tufunge mjadala.
Nimemsikia, lakini hakuna namna yoyote. Unajua kuna wakati mwingine tunazungumza kwa kufurahisha watu wa Simba na wa Yanga. Lakini to be honest, kuna changamoto nyingi sana kwenye sakata la waamuzi. Na hapa sio NBC tu. Dunia nzima changamoto ya waamuzi ipo. Niwaambie ndugu zangu wa Simba na wa Yanga, hawa waamuzi wanapokuwa wamekosea, tusiandamane kwa sababu wamekosea. Tuendelee kutafuta namna ya kuwasilisha ujumbe wetu. Sio kama mashabiki wa Kariakoo walivyokwenda kumzingira mwamuzi Mwanza. Huku ni kumkosea mwamuzi na kuikosea familia ya Kayoko. Niwaambie ndugu zangu wa Simba, mpira ni fair play. Kama mwamuzi Kayoko amekosea, tafuteni namna ya kuwasilisha ujumbe.
Dosa, anayeumwa jino na anayeumwa moyo tunawahitaji.
Wagonjwa
Yupi mwenye tatizo kubwa?
wote wagonjwa. Jino uwezi, maumivu ya jino watu wanaelewa. Maumivu ya moyo watu wanaelewa. Sio umeelewa? Wote ni wagonjwa. Brother, mimi nasema tu kwa kumaliza, Yanga bingwa.